Now, on this day last year, Kenya saw the swearing in of opposition leader Raila Odinga as the people's president after the hotly contested presidential election that saw the country stare at possible post-election violence. Now, the Independent Electoral and Boundaries Commission IEBC chairperson Wafula Chebukati had declared President Uhuru Kenyatta winner of the October 26, 2017 presidential election. Now, he garnered 7,483,895 votes out of the 7,616,217 valid votes cast. The National Super Alliance, NASA, on the other hand, said it would not recognize Uhuru's victory and threatened to swear in Raila Odinga as the quote-unquote people's president. A lot has happened, but key to note is the March 9th, 2018 handshake that presented a new tide to Kenya's political handshake. Now, in studio, we have Ishmael Nyaribo, who's a lawyer and a political analyst. Before we get to the conversation, let's just listen in to the voices of Kenyans from across three counties in regards to this.
Tangu handshake ikue tumekuwa na stress mingi sana hapa bus park Kisumu.
Stress ya nini?
Sisi ya kazi, sababu sisi hatuna kazi, tunahangaika, tunapanga gari hapa, tunafuata gari, hakuna abiria. Sasa siku hizi Kisumu hapa tumekaa mbaya sana.
We fully support because the president has supported Raila Odinga and they have worked together. So me, what I'm saying, those big office to help us down here.
How do you want the help?
We don't have any work, so we are asking them for them to give us support so that we can enjoy also.
Maybe you can break it down to the kind of support that you need.
Supports things like if they give us washing machine, people will wash the vehicles, they will get more jobs.
Generally in Nyanza, infrastructure is as according to the handshake with Uhuru and Raila, the infrastructure, constructing roads has improved. That one it is excellent. And another thing, they should also consider the roads, the Kura roads, the roads that are going towards the estates are not okay.
My name is Joseph Mwangi, but I'm not a Kisumu resident. I'm a Molo resident. Here I'm just a businessman. In fact, I am a Kikuyu. And one thing I have noted about handshake, it has bring very good peace. You can see this, my brothers. And before handshake, we were very, tulikuwa tu maadui. And right now, these are our brother, wakati tunafanya kazi, wanatushika vizuri tena wanatuambia ni handshake na tufanye kazi vizuri. Sasa business imeinuka, we have peace, so we appreciate.
Handshake ilipoanzishwa imeleta Wakenya pamoja, na hivyo ndio vile inatakikana, kwa sababu Wakenya wengine wakiwa nje ya serikali au maneno ya serikali haiwezi kuendelea vizuri, kwa sababu tunaunga mkono maneno ya handshake. Alafu tena kuongezea hapo, tunataka pia, kwa sababu tumeungana sisi sote pamoja, lazima vitu kadhaa ziangaliwe kwa serikali pia, kwa sababu sisi kama wakaaji wa Uasin Gishu tuko na maneno ya mahindi, tuko na maneno ya mbolea, na lazima sasa serikali waweze kuangalia hiyo maneno, kwa sababu sisi saa hii, kwa sababu sisi kama wafugaji tunaona maneno ya mahindi tuko na shida kidogo, na tunaomba serikali, rais na naibu wake waweze kuangalia maneno ya mahindi saa hii.
Handshake haijaanza na Raila na Uhuru. Handshake ilianza na Ruto na Uhuru. Wakati walikutana wakaongea. Hata ukiangalia alama ya Jubilee ni ile ya kukutana. Yaani maana yake hiyo handshake Uhuru na Ruto vile walianzisha, tunashukuru sana ili extend mpaka ilifika kwa Raila. Hasa Raila tunakukaribisha. Karibu sana mzee kwa upande wa handshake. Wewe umekuja umetuunga kwa handshake na umeona kumbe sisi watu ni wazuri sana, watu wa Jubilee. Kwa hivyo tunakubali kwamba wewe ukuje tupange kazi pamoja, lakini iwe ni handshake ya ukweli. Isiwe handshake ambayo iko kitu kingine katikati. Hiyo sisi kama Uasin Gishu tunaona kama kuna mkono mwingine kando ambaye hatujui ni ya nini.
Handshake iendelee kati ya Uhuru na Raila, imeenda mzuri. Sisi tuna support hiyo handshake kwa sababu imeleta amani mzuri na imeleta tola imeenda juu kabisa kwa Kenya. Tola ilikuwa karibu ianguke, lakini saa hii pesa karibu itembee.
Hiyo tunaunga mkono kwa sababu economic imeanza kurudi. Lakini problem tu tunataka kuomba handshake ipige kwa wakulima. Wakulima wasaidiwe kabisa because they are suffering. Hata watoto wako nyumbani. Ile kitu kingine ningeomba serikali ambaye wamefanya handshake, handshake imefanya kitu mzuri. Handshake pia i create kazi kwa vijana.